Kiuchezaji timu ya Mtibwa wanacheza vizuri zaidi ya Tanzania Prisons kwa maana ya timu kuwa na commitment, lakini pia kuwa na organization, uelewano, lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, regardless ya kwamba wachezaji wa Tanzania Prisons not wa Mtibwa hawana majina makubwa, lakini unaona wachezaji wanajituma, wana pace.
Mm. Mm.
Ukitazama ile fighting spirit, upambanaji wa uwanjani ili timu ipate matokeo. Mtibwa wana timu nzuri sana ambayo inaweza ikapambana, na namna ambavyo mimi nimeweza kuprove hili ni namna ambavyo wamecheza na Simba. Of course kwenye dimba la Jamhuri pale Morogoro walifungwa magoli matatu, lakini unaangalia timu imefungwa magoli matatu, haiku defense ukiacha dakika 15 za kwanza zile. Baada ya hapo dakika 75 walicheza open football, mchezo wa kufunguka, wakaanza kupishana na Simba. Na Simba pamoja na kwamba walipishana nao, magoli waliokuja kuyapata Simba ni ya, ukiyatazama ni individual brilliance, ule uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana kwamba namwangalia mwalimu amereceive mpira kama anatoka, akamwangalia goalkeeper ameliacha goli akafunga. Lakini ukirudi kwenye goli la Anicet Oura, ilikuwa ni mpira ambao ulikuwa umekufa ule, umepigwa haraka haraka na dakika zimeenda. Anicet Oura kwa ukubwa wake ni specialist player, akaamua kuunganisha mpira likapatikana goli la pili ambalo lilikuwa ni magoli ya kutengenezwa. Lakini goli la kwanza unaliona lilikuwa ni goli la kwenye penalty ambalo ilipatikana penalty. Shomari Kapombe tuliona namna ambavyo alikwenda kudive kwa sababu alikuwa anaingia moja kwa moja kupiga cross, akafanyiwa mazambi. Baada ya kufanyiwa mazambi akaenda Rusheni ambaye naweza nikasema amekuwa na utulivu mkubwa sana kwenye kupiga penalty, miongoni mwa wachezaji wazao wenye utulivu mkubwa Misri akina Bruno Fernandes, zile penalti zake za kutisha alafu unapiga alifunga goli zuri sana. Sasa hawa Mtibwa ambao walikuwa na uwezo wa kuwa na ball possession against Simba zaidi ya 46 ball possession, walifanya runs za zaidi ya asilimia 50 against Simba, lakini pia wamefanya attempt ambazo zinafikia hafu ya attempt ambazo wamezifanya Simba dhidi ya Simba, mechi ambayo ilikuwa ni kubwa. Manake nini? Kwenye mechi dhidi ya Mtibwa kama wanaamua kupambana wanaweza wakaperform vizuri sana, na bahati nzuri Mtibwa amekuwa anafanya kazi nzuri sana. Mimi sina doubt na wachezaji wao. Kuna wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana kwenye individual performance ya mchezaji mmoja mmoja, amekuwa anafanya vizuri. Kimwangalia Toba ambaye amekuwa anafanya kazi yake vizuri sana golini. Kuna nyakati timu ya Mtibwa inabadilisha magolikipa, lakini wako watu ambao wamekuwa na kazi bora sana kiwanjani na wanafanya vizuri. Eneo ambalo ni in place kufanya vizuri zaidi kwa upande wa Mtibwa ni eneo la madefenders wake. Madefenders wa Mtibwa hawakai kwenye eneo moja, wakishakilia mpira wanapandisha timu mbele, shafanya clearance wanapandisha timu mbele. Masai Nyangi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana, manake wakishapandisha mpira mbele, wakisha clear tu wanapandisha mpira mbele.
Mm.
Timu ya Mtibwa huwezi ukawakuta wana defense wachezaji nane nyuma, yani kama wameshindwa kudefense wachezaji tisa dhidi ya Simba, manake nini? Dhidi ya Tanzania Prisons hawezi kufanya hiki kitu, kwa maana kwamba wakuta wame defense wengi, manake watakwenda kucheza open play, mchezo uliofunguka, mchezo wa wazi. Sasa unapocheza open play, mchezo uliofunguka, mchezo wa wazi, kinachotokea nini?
Mm.
Wachezaji wana interchange, wanapishana. Unapo interchange kupishana, manake nini? Una create more chances, unatengeneza nafasi nyingi sana kwa timu zote mbili. Sasa ukisha create more chances, kinachotokea kitu gani cha kitaalamu? Kwamba watu ambao watakuwa na good finishing, wachezaji ambao watakuwa na uwiano mzuri wa kufunga, ndio wanaweza wakanufaika kupata baadhi ya magoli. Kwa hiyo mchezo utakuwa wa wazi. Nikiwatazama timu ya Tanzania Prisons, nikiwatazama timu ya Mtibwa wakina Kasim, wanao uwezo wa kupata goli.
Okay.
Wasiwasi wangu tu ni eneo moja. Maamuzi atakayokwenda kuamliwa kesho, refa atakayekwenda kusimamia atakwenda kutenda haki kama ambavyo vinasema vitabu vitakatifu vya Biblia na Qur'ani kwamba toeni haki iliyo njema ili kuhakikisha kwamba kila mtu anapata kinachostahili. Sasa kama mwamuzi akisimama vizuri,
Hicho ni kisanga hicho.
Football.
akisimama vizuri, mimi naona mechi,
Football gani?
Kwenye football
Football gani?
naona kabisa Mtibwa hawafungi mechi, ni sare.
Football gani?
Yaani
sasa kwenye football maandiko hayatumiki.
Hmm? Yanatumika kote, yaliandikwa kwa ajili ya wote.
haki si inatoa mpaka mahakamani yanakwenda.
Mm. Haki ni kote.
Okay, haki ni maandiko yameelekeza mahakama zifanye nini, maandiko yameelekeza kila nini kinatakiwa kufanyika.
Mm. Na cha msingi na cha msingi kesho tu refali atende haki.
Katika watu basi watu ambao
Na mwamuzi ni okay, siku hizi waamuzi hawatoki, unakutana naye pale.
Yaani atende haki.
Yaani ile orodha ya waamuzi kwenye mechi ndogo ndogo hazitoki ile orodha mapema kwamba labda ni Kasim Mpanga.
Akisipotenda haki tutamtafuta.
Lakini prison wao washajua mwamuzi ni
Wao wamejua.
Ili tungejaribu, kwa sababu mechi hii ina kila dalili ya kwamba inakwenda kudecide nani anashuka daraja. Mechi hii. Sasa mechi ya maamuzi ambayo sijui labda ni Kayoko, ngoja tusubiri.
Bwana, tutazame.